Halo, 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 halo. Salam alaikum.
Alaikum salam.
Kef halik?
Alaikum salam. Hiyo tusaidie.
Vivian.
Alaikum salam. Yes.
Vivian, hola, hola, hola.
Hola.
Mambo vipi?
Niko poa.
Unajua kwa culture yetu dem ndiye anasalimiwaga kwanza. So ladies first, si ndio?
Kweli.
What's up? How are you doing?
I'm good.
Do you want to address me in Portuguese or you want to address me in Swahili?
I want to address you in Kiluhya.
Ah. Yaje habari ya Portugal bana?
Hapana vaingo.
Portugal kunasemaje?
Huku kumetulia tu, tuna keep tu indoors.
Corona?
Okay, si mbaya sana venye ilianza. At least sahii watu wanaweza tembea tembea.
So situation huko iko aje? Cause ndio ulikuwa tu umeingia huko, mna train?
Tizi unapiga indoors.
Indoors kwa keja?
Yes.
Mmepewa program ama?
Tulipewa program na coach ya kupiga indoors alafu unatuma video
Oh, kwa group ama unatumia coaches?
kwa group.
Oh, okay. Ni noma jo.
Nataka confirm kama watu wanapiga ukweli tizi ama ni nyoso.
Kuna watu wanaweza kuwa wamelalia. Noma, noma, noma. Lakini wewe nimeona
Kutrain solo ni ngumu. Like unajua ukitrain peke yako huwezi jisukuma zile za ai, unasusia kidogo.
Hawezi jisukuma kama ni kama ile mna train outdoors, sio? Ah, hiyo naelewa.
Alafu kwa nyumba pia.
Lakini kuna ka video fulani nimekuona hapo ukipiga masita patari.
Sasa sikuwa peke yangu, tulikuwa na watu tumejichocha chocha.
Ukisikiza mafalia hapo kwa umbali. Fally Ipupa.
Wewe wacha.
Coaches, wasemaje?
Mambo vipi? Niko salama kabisa.
Sijakuona bana tangu Kisumu, umenifichia?
Samiti tuseme vipi?
Samiti tuseme vipi?
Karamoja. Big tune hiyo.
La, buda December ulikata December sasa unajua ile ndio home of talents.
Hiyo ni big tune.
Mimi nakwambia ungekuja Samiti.
Sema bana tulikuwa na magame bro.
Ungekuja Samiti, hapana bana, mlikuwa break.
Zi ligi unajua ligi ilikuwa na kalenda yetu imebadilika bro.
Yeah, mlikuwa break. Ilikuwa December. December timu zote zilikuwa break.
Nakumbuka hiyo time tunaona ikiendelea tulikuwa na I think tuli break for like 2 weeks.
So si ilikuwa kwa hiyo break ya 2 weeks.
Ilikuwa kwa hiyo span.
Ungekuja hapo uchukue talent hapo sasa hivi mngekuwa mshachukua ligi kitambo kabla corona.
Ala. Hii mwaka niko. Hii edition niko.
Lazima, lazima.
Inshallah. Inshallah.
CEO.
Ni aje mzee?
Buda tangu Mombasa.
Hatuonani bana.
Nani umeficha buda, hata nitumia hata 20 million sasa ni kulange.
Ah, wewe utakula yote umalize.
Ni kubwa.
Labda nipatie payment plan.
Ah, safi majama, so karibuni.
Asante.
Ni tuchapiane. Nataka tuchapiane kimtaa.
Kweli.
Na I think itakuwa fiti juu tuko na dem kwa keja. Itakuwa fiti tukianza na dem atuambie life huko Portugal iko aje, kama ameshakutana na Cristiano Ronaldo kitambo ama bado anangoja nini?
Na wish sana nikutane na yeye.
Umwambie mambo yako yote.
Oh, nauliza.
So hebu nikuulize Corazon, huko kabla uende, nataka tuanzie mtaa alafu ndio tuende, ndio tuingie ugaibuni. Kabla uende Portugal ulikuwa unacheza timu gani? Kwa wale wakujui.
Nilianza Soka Queens, nikajoin Viga. Then so before ni Viga Queens.
Viga Queens.
So before nikuje huku nilikuwa Gaspo.
Okay. Na achievements zako locally kwa club ni gani?
Club ya mtaani ama?
Club ya mtaani. Mtaani kwa club level umeachieve nini? Umeshinda ligi yoyote, Women Premier League ama kama kuna any individual accolades?
Tumeshinda Vihiga, tumebeba ligi na nikiwa kwa hiyo team. Alafu Gaspo, after nilijoin Gaspo tumekuwa the last league kuisha tulikuwa position 2. Which ni achievement.
Na hiyo ni achievement. Cause unajua, unfortunately Kenya the women league, the Women Premier League haipewi, naweza kuambia watu hawaifollow sana. So kwa watu wale wamekaa mtaa ama watu wale wanaona pia kutoka majuu, ni teams gani ukisema ukikuja kwa the Women Premier League, ni teams gani hapa zinatatiza? Mimi najua tu Vihiga Queens, kuna Thika Club, I think Thika Queens, alafu najua Makolanders.
Queens, Thika Queens.
So ni teams gani hapa Kenya za madem zile zinachachisha?
Like zile maybe kuna Gaspo, unasema mbona Gaspo?
Mazi. Na wewe kwanza umekuwa ai bana, makosa sana.
Na hiyo ndo namba 2.
Gaspo na kwanza hiyo ndio umetoka hapo.
Hebu anza nayo kwanza.
Gaspo. Unajua nimeanza na Vihiga kwa sababu huko ni karibu na ocha kwetu.
Si huko ni si najua. Okay, kuna Vihiga, kuna Gaspo, kuna Thika, kuna Eldoret Falcon, kuna Makolanders. Kuna timu mingi but at least hizo naweza sema ndo
Kisumu All Starlets pia.
Kisumu Starlet, yeah.
So wewe unafikiria ni kwa nini ligi ya madem mtaani, mbona watu wamekulia vako hivyo?
But I think mafans pia naweza sema kuna, unaona venye mafans wana give ligi ya machali support. I think mafans pia wanachangia kwa ligi ya machali sana. So naweza sema
Lakini pia ligi ya machali pia si ati iko na mafans hivyo sana bana. But yani ukicompare na madem, iko much better, yeah.
but iko much better. So yetu unajua ina sponsors totally. So tuna struggle sana.
So mna survive, okay, we at least unacheza sahi pro, but ukiwa mtaa mlikuwa mna survive aje?
Si makoch tu wanatafuta njia. Wanacheza tu kiao.
Hey. Ebu hiyo swali nataka kuuliza ama Bazenga wamekaa hapa because unapata pia hao wako kwa administration ya football hapa na pia ni watu wamecheza ball. So nitaanza na wewe Modo. I think maybe hebu tupatie background yako kwanza kidogo kabla turudi kwa hii swali ya Corazon.
Yeah.
Background tu kidogo, umecheza teams gani hapa Kenya, umekuwa pia journeyman nini, kwa captain Mathare pale Sofapaka, sasa iwe ni coach wa AFC.
Sijafika Sofapaka bro. Huo ni yule Anthony Kimani mwingine, kuna namesake.
Hujacheza Sofapaka? Ala. Ala.
Anaitwa Muki, Anthony Kimani mwingine lakini bro ya Dairo, bro ya Dairo.
Ehe. So hebu basi hebu tupeleke na rada.
So basically nimeanza ball yangu pale coach kidogo kidogo, nikaenda upro pale Kariobangi, kacheza cheza pale Kariobangi, nikacheza cheza pale Kariobangi. Ile ilikuwa upro bro. Nacheka.
Unasema ulikuwa unacheza pro Kariobangi?
Nikaenda upro. Ile upro Kariobangi.
Ah, buda unatuingiza.
Pale level ilikuwa juu kidogo, kulikuwa na competition, so pia pale niliweza kulearn vitu vingi sana. So kutoka pale nikapata opportunity ya kujoin Mathare Youth. Kacheza cheza Mathare Youth kidogo, nikakuwa promoted kwa senior team. Lakini kabla ya hapo nikiwa chuo nilikuwa napata opportunity ya kutrain pia na timu zingine. Nilikuwa vile nilimaliza chuo niliendaga SHA. Yeah, coach wangu wa youth team, yeah, wa Coca-Cola youth team, Saleh alikuwa ndo head coach huko SHA.
Kakaruturu.
So vile nilimaliza chuo sikuwa nataka kukaa mtaani sana, mtaani kuna mambo mob, so nikateremka SHA huko karibu mwaka moja, no, karibu mwezi moja hivi, 3 to 4 weeks hapo. After hapo kuna opportunity kutokea ambayo ilikuwa imeinitiatiwa na Maisa, Mathare Youth Sports Association, ya college ya web design. Ilikuwa inaitwa Nairobi School of Web Design. So pale nikakuwa niko na Na decision ya kumake either nibaki Naivasha. Nilikuwa nachuna maua bra huko Naivasha. Unachuna maua mbaya sana kila asubuhi. Baada ya mazoezi lazima uchune maua nini na nini. So nilikuwa nataka sana kusoma pia, kujipatia fallback plan in case football ikatae ku work out. So nikachukua hiyo decision ya kuachana, even though nilikuwa karibu kusainiwa, nika decide kutoka Naivasha, nikarudi mtaa, nikapiga hiyo college ya web design. So hiyo time tu nilikuwa napiga college ya web design about 4 ama 5 months after nishapiga piga, opportunity ikatokea nyingine. Hapo ndio Mathare Youth ilikuwa inaformiwa. So vile Mathare Youth ilikuwa inaformiwa tena, tukaenda trials pale, watu wengi, watu wengi sana. Ka train, ka train, ka train, nikadropiwa. Kudropiwa, coach alikuwa marehemu Seri, Mungu aiweke roho yake mahali pema, alikuwa marehemu Seri. But after a week akanicall akasema, "Vipi, nini nini, kama bado uko willing kujoin team, unaweza kama join." So nikarudi team na hivyo ndio nika join, nikabaki Mathare Youth, nikacheza for a couple, I think two three seasons hapo, alafu nikakuwa elevated kwa senior team Mathare United. So senior team nikapiga, nikapiga, nikapiga. After a while nikafeel na ni challenge mpya, na need environment nyingine, nipatie challenge tofauti, na need setup tofauti, wachezaji tofauti, wale watanisukuma niweze kugo na njia zingine. So nika join AFC Leopards. So AFC Leopards tukaenjoy hiyo season ya 2013, tulimaliza number 2 kwa ligi, tukashinda GoTV Shield.
Mlikuwa na Zwang huko pia, sio?
Tulikuwa na Zwang mwenyewe. Zwang alitufungia mabao mingi sana.
Haya.
Namuitaga Mwinglando, atakupigia story ya Mwinglando, atakupigia hiyo story. Smart sana. Anyway, so tukakuwa na hiyo ndio season I think tulifanya fiti. So nikakuwa AFC Leopards, mwisho wa hiyo season nikapick injury, yani katika anterior cruciate ligament.
Ati inaitwa?
So katika anterior cruciate ligament. So magoti yako kuna ligaments, kuna anterior cruciate ligaments na kuna posterior pia.
Majina tu.
So anterior ni ya mbele, posterior ni ya nyuma. So nilikatika hizi ligaments za mbele.
Okay.
So after kuenda surgery, kajaribu jaribu kurecover, nikafeel na recover fiti, but eventually nikaona sita achieve zile vitu nilikuwa nataka kuachieve, ama sitakuwa the same person nilikuwa. So nika make decision ngumu, inakuwaga ngumu kwa kila player ku make hiyo decision ya kudecide sasa ball yako, career yako ya kucheza football imefika mwisho. Nika have ku make hiyo decision, but kulikia sana. Hiyo mwaka mzima nilikuwa na recover. Unajua ACL ina take long ku recover, eh? Ina between 7 to 9 months. So ilichukua karibu a whole year. FC Leopards walikuwa wananilipa mshahara yangu hiyo mwaka mzima. Na hiyo nafikiri ni kitu kubwa sana kwa Kenyan football. The moment mtu amepata injury, long term injury, anakuwaga na sidelineiwa.
Wanakulia vako.
AFC Leopards walishughulikia surgery yangu, walilipia kila kitu, walinilipa mshahara hiyo mwaka yote.
Moral. Moral.
Walinilipia maphysio. Tulikuwa na daktari wetu wa AFC ni mpoa sana. By the way, yeye ndio yuko mpaka saa hii, anaitwa Ngusale.
Angusale.
Ngusale. Ngusale. Daktari mfiti sana, alikuwa anakuja mpaka home. Alikuwa anakuja mpaka home kwa sababu hiyo time mobility ilikuwa tricky, so ku move around ilikuwa ni ngumu. So alikuwa ana take time yake anakaa mpaka home, tukafanya physio kidogo na nini na nini. So ikakuwa ndio hivyo.
Moral. CEO, top man.
Niaje mzee? Niaje?
Are you officially the youngest CEO? Nikisema CEO namaanisha Chief Executive Officer in Kenya ama Sub-Saharan Africa.
Hapo nisaidie.
Sema kitu, sema kitu. Na ulilishe M-Pesa sahi.
Mambo. Mimi hutumia bank.
Bank transfer.
Mambo?
Fiti fiti bro.
Mambo? Nashukuru mzee. Thanks kwa kutuhost leo. Thank you. Mi journey yangu ilianza mtaani hapo hapo Ungem.
Ukisema unge ni watu wa Kakamega, unajua saa tena umechanganya.
Sasa unajua nyi ushuki hapo, najua watu wa Western wote stage ya kwanza wa Kangemi. Yeah, so shuki hapo, piga ball yangu ya mtaa. But then of course by then nilikuwa shughuli za shule pia. So ball yangu ya mtaa ikuwa very very much active until late time nilimaliza high school. Nikacheza, kulikuwa na timu ilikuwa inaitwa Kangemi Youth, Kangemi All Stars, kuna timu ilikuwa inaitwa Leviticus. So basically hizo ndo zilikuwa timu zangu za mtaani. So around 2013 hapo Bado the same man alikuwa amespot Modo hapo pia akanispot nani Saleh, akanisign Posta Rangers. Kaka Posta Rangers for around 3 seasons by then. Juu kulikuwaga na wazoefu kina Pascal, yeah, kina Kauka, yani watu walikuwa washacheza ball, Modo at least anawajua for the longest time.
Kwani wanafikira mimi siwajui nini?
So kula oh, unawajua ulikuwa umeretire mapema. Yeah, so nikacheza ndao, then nikafika point nikasema cause sasa I need to na need kufurther professional career yangu ya ball, nikaomba loan, nikaenda Wazito hiyo around 2017.
Ehe.
By then pia bado nilikuwa nasoma. So yangu ilikuwa tu ni ile journey, ile team naenda lazima ikuwe inaweza accommodate vile nasoma na pia na shughuli yangu ya ball. So nikaenda Wazito loan 2017, kang'ang'ana, wakakuwa promoted. By then nilikuwa nafaa kujoin Kenya School of Law, so nikatake bado the tough decision in terms of kutoka tena nikaenda KCB 2018, nikacheza KCB tuka gain promotion hiyo mwaka, nikatoka tena KCB.
KCB hiyo time coaches alikuwa nani?
Coach alikuwa Kama until around August. Kama akatolewa, tukakochwa na Valdo.
Valdo mgani? Nyabaro?
Valdo mmoja. Modo anamjua Valdo. Valdo hata unamjua basi pole.
Sio Nyabaro.
Osibi Nyabaro, okay, sawa.
Yeah.
Ah, si Evans Nyabaro.
Valdo. Yeah, so tukamaliza hapo season tukapromotiwa. Then 2019 Wazito bado come calling, nika come back Wazito. Kasukuma pia team kakuwa promoted. Unfortunately by the time tulikuwa tunaenda kuingia season ya KPL na sasa yenye imeanza pia nikasuffer tu hizo injuries za magoti, but yangu ilikuwa meniscus. So yangu by then ingetake around 3 months, but since nilikuwa na a bit of background knowledge in terms of shule, nikapatiwa that opportunity ya kuingia kwa administration. So hata by the time kwa na weigh the two decisions in terms of whether nita proceed na kucheza ball ama I just take an administrative line. Nikaangalia nikaona pia miaka ishaenda, so I'd rather just take the administrative line mapema. So took the tough call and just retired early.
Good stuff. We, hizo ma introduction inataka kitabu. Ma meniscus, sijui fourth metatarsal. Ii. We, unajua kuna maplayer wengi sana wanakuwaga na hizi mainjury, lakini unataka kuniambia wanajua hizi majina kweli? Ama mliambiwa pia nyinyi na madaktari tu mnatuingiza hapa. Mkaziandika mkazicram.
Lazima ujue mwili yako.
Tutakuja kwa Corazon. Corazon, umenyamaza sana na mimi niko na swali. Top midfielder. Unajua watu wasikuone hivi, wewe ni mchezaji wa national team ya madem, Harambee Starlets, si ndio? So maybe hii ni swali nataka ukuwe very open nayo. Pale Starlets, sasa tumetoka kwa club. Pale Starlets, what are some of the challenges zile mna face kama especially kama ma players madem, because considering that most of the administrators kuja kwa macoach, technical bench, the football fathers, most of them ni machali. So unajua si watu tuko kwa ball na tunajua hizi vitu. What are some of the challenges zile una face ama mna face kama madem wale mnacheza national team? Na nataka uko very open. Si ati nakumulika, but lazima ni kuchapiana tu, hakuna noma, siogope. Challenges ziko kila mahali.
Asiogopi. I think challenges ndo zinatu make stronger after all.
Kabisa, kabisa.
So Starlets.
Starlets. Kabla tukuje CECAFA. Ganji inakuja on time. Squad inaselectiwa vile inafaa on merit, ama inakuwa tena kidogo ule mtu ako na namba ya coaches ya WhatsApp ndiye anaweka kwa kikosi.
Hapana. Okay, hiyo nisasema story na selection, hiyo nasema nizaachia technical bench juu au ndio wako na wanajua what kind of players wanataka na ina depend pia na maybe tuseme challenge wanaenda kuface.
Yeah.
So au ndio wako na right ama audace ya kufanya selection kulingana na wachezaji wana feel wana need. So
So far tunaweza sema comfortably kikosi yetu ya Starlets, because kusema ukweli, compared to hata national team ya Machali Harambee Stars, I think Starlets imekuwa the best, yani ndio kuja kwa ball, I think it's the best performing football team compared to hata kwa Machali, because ukiangalia honors, ukiangalia competitions, magame zile, win ratio iko juu kuliko hata ya Harambee Stars. So comfortably mimi naweza lala leo nikijua selection inakuwa ni on merit na vitu kama hizo, sio?
Hata mimi naweza sema hivyo. Mi si coach. Okay, hiyo si part yangu. Mi si coach, mi ni mchezaji.
Kuna mtu hapa ako na swali, mtu anasema, what are some of the challenges women footballers face in the league or clubs that should be addressed? Do you have any? Huyo ni Keke Roy ameuliza hiyo swali
Mi naweza sema nilijua ni yeye huyo.
na manywele yake.
Okay, naweza sema kenye maybe the biggest challenge ni hiyo sponsorship. So tukipata sponsors, I think as a nation tutatake maybe ball ya madem to the next level.
True.
So the biggest challenge sahii ni hiyo sponsorship. Juu sahii hatuna sponsors but still tuna perform.
Kweli.
So what if tukipata sponsors, I think performance itakuwa more superb.
Individually, do you think also to moving away from maybe collective sponsorship, unafikiria players kama nyinyi madem wale mmecheza national team ya madem Starlets, saizi yuko pro, do you think there's anything unaweza fanya different in terms of packaging yourself so that hata kama hii sponsorship haikuji to the national team, inaweza kufikia wewe kama individual? What are you doing to make sure that wewe mwenyewe umejibrand ki proper?
Come again?
Acha niongee na Kiluya. Nasema sponsorship imekuwa ni ngumu kupatikana hata kwa national team, hata club za machali pia kuna timu zile zinaumia na sponsorship. So mimi nauliza wewe saizi, wewe ni mtu unacheza pro, unacheza Portugal, na wewe unachezea timu ya madem ile ina perform. What are you doing? Ni nini unafanya wewe kama individual ku make sure ya kwamba ama sponsors hata kama wakuji kwa national team wanakuja kwako individually kama Corazon? Nini unafanya tofauti?
I think performance yangu as na venye nacheza huku, I think hata huku watu wanajua ball. So for me to be different from them, kuna kitu nafaa kukuwa much better kuwashinda wote. Of which na hiyo nadhani ni maybe tukiwa ground hiyo kuingiza umtaa.
Kuichukua vile imekam.
Ndio hiyo sasa. Unaingiza umtaa, juu hao wana umtaa. So na mi mali tumetoka kuna umtaa.
Uko na manager?
Niko nayo.
Nani? Na si Mariko ama nani? Mariko ndio manager. Na hiyo deal yako ya Portugal uliorganiziwa na agent? Nikisema agent, uko na a working agent ama scout ama ilikuwa vipi?
I think hiyo ili happen, tulikuwa qualifiers matches, Olympic qualifiers. Tulikuwa tunacheza Ghana. Then kuna tu mjamaa akani approach.
Ulikuwa unamjua ama ni mtoto alikaa mkigafla?
Alikam tu kigafla. Ghafla bin vu.
Hiyo swali hatujamaliza. Nataka kwenda kwa Modo kidogo alafu nirudi kwako Corazon. Modo, kuna mtu hapa anauliza, hii swali imeenda juu tena. Wapi? Would you consider an administrative role in Kenyan football in the future as opposed to coaching?
Well, kwa life huwezi rule out kitu yoyote, and especially kama iko kwa line ya football, eh. Once umecheza football, life yako yote you tend to revolve around football. Okay, so niliacha kucheza ball, nimeingia coaching, ni challenge ingine different. But who knows, maybe at some point sasa ile nda achieve zile vitu nataka kuachieve kwa coaching career yangu, nda feel ndani challenge ingine, na maybe inaweza kuwa ni an administrative role. Siwezi jua, so siwezi rule out. Si kitu nafikiria saa hii, but again vile nimesema, kwa life vitu huenda zikichange, ukifeel kidogo ni kama ume overstay kwa area moja, una need kitu itakupush tena zaidi ama kitu itakuchallenge be different, maybe ni kitu naweza decide kupursue, but at the moment saa hii haiko kwa mind yangu.
Modo, kuna kitu moja naweza taka kuambia, na hii ni personal kidogo, hata naweza anza kulia jo. Unajua kabla COVID ikam, yani
Sasa ukilia sasa mixi nzima inalia bana, usilie.
nimeona vile umeingia kwa coaching tangu ile time FC walikuwa wali recruit. I think uliingia kama assistant, saizi wewe ni head coach, na nimekuwa nikifollow progress yako sana pale umetoa team mpaka sasa ile momentum ulikuwa umekuja nayo buda, hiyo nakwambia kaa brother, hiyo ni noma. Yani ni kitu moja imeni inspire mimi pia, yani naweza chukua hata badge pia mimi, unajua. So I don't know what you can tell the other players, watu wale ma teammates wako wale umecheza nao. Unajua watu huogopa kwa touchline. Watu wengi sana wale wamecheza ball ukiuliza wanaogopa sana touchline. Experience yako pale kwa touchline compared na ile pressure ya mafans na ile pressure ya mchezaji, unaweza isemaje?
Kwanza kabisa naweza taka kuencourage sana former footballers wa take zile opportunities ziko kwa football, eh. Si coaching peke yake, kuna opportunities mingi sana ziko kwa football. Kuna physio, unaweza decide kuingia kwa line ya physio, unaweza decide kuingia kwa line ya officiating, unaweza decide kuingia kwa line ya punditry, kuna coaching pia. So opportunities ziko nyingi, watu wache kushy away, tuache kukaa kwa mahao, tuache kuona ni kama tumefail. Opportunities ziko, tuende huko nje tujaribu tu tuzigrab. Nikirudi kwa swali yako, experience, I think experience imekuwa mzuri sana. Nilikuwa very very lucky nilipoingia kama assistant coach, nilipata head coach ambaye alikuwa mzuri sana, Andre Casa Mbungo kutoka Rwanda. So namshukuru sana kwa ile mentorship alinipatia. Alikuwa kila time anataka ni learn, kila time alikuwa very very open na mimi nikim approach na questions na situations, alikuwa always willing kushare information. So I think alini set up vizuri sana. Vile vile pia environment ile iko AFC Leopards ile nilipata na ile iko mpaka saa hii, I think pia imenisaidia sana. Nimekuwa tukiwork na watu tunaelewana, watu tunaaminiana, na I think kwa life kila kitu ni about trust. So I think nilipata management iko sawa, wakanionyesha, wananipatia hiyo trust ya wanajua niko na uwezo ya ku take team maybe forward. Na vile vile pia ningependa kushukuru playing unit. Mara mingi setup yetu ya football unapatanga foreign coach akikuwa anapewanga respect level fulani ama kiasi fulani, right?
True.
Alafu unapata local coach akiingia kidogo sasa inakuwaga tena huu ni ule wetu wa kawaida, wacha tuzoeane. But naweza taka kuthank wachezaji wa AFC Leopards sana kwa sababu wali maintain the highest levels of professionalism hata after coach wetu ambaye alikuwa foreigner, Andre Casa Mbungo, kutoka, walinipatia respect, walinipatia cooperation, na the same goes kwa administration yetu pia, kwa management yetu. Pia vile vile walikuwa na treat yule coach aliondoka, wali extend the same treatment pia kwangu. So naweza sema hizo ni factors zile maybe zimesaidia kufanya job ikakuwa fiti. Vile vile coach wale tuna work nao, tuko na Webo, Lawrence Webo, amekuwa international Kenya, sasa ndio goalkeeper trainer wa national team yetu, amechezea AFC Leopards, ako na immense experience kwa football ya Kenya. Pia yeye tumekuwa tukiwork closely sana. Tuko na vile vile Tom Juma pia, Kenyan international pia AFC Leopards, pia yako na experience kubwa sana.
Gaza.
So tuko na backroom staff iko fiti sana, tuna work very very closely, tunasaidiana kwa vitu nyingi, na so hiyo nafikiri hiyo collective responsibility ndio imefanya sisi ama imefanya AFC Leopards tukaweza kufanya vyema, hata ingawa si vyema Kulingana na vile tulikuwa tunataka, tungetaka kufanya zaidi ama tungetaka kukua mahali better. But kwa sasa tunashukuru kwa hiyo run na tuna hope tutazidi kufanya vizuri zaidi.
Buda, umeongea kama coach. Kuna jamaa fulani hapa OFC anaitwa Mika. Mika ananisifiaga vile Ingwe ndio sijui. Najua amesikia fiti mbaya. Sio?
Niaje mzee?
Kabla tukuje kwa Don Rico. Kabla tukuje kwa Don Rico, kuna jamaa hapa anaitwa Rama. Anauliza, why are Wazito not having age group teams or at least a team? Is there in your plans to have maybe ma under 13, under 16, under 18 youth team pale Wazito? Because ukiangalia in terms of structures, Wazito, I think structures za Wazito ziko very clear. Mimi najua vision ya Wazito na vitu kama hizo. I think wana run professionally. So hiyo story ya age groups maybe unaweza iaddress kidogo, because ni swali imeulizwa na mdau.
Yeah, I think as a vision for the club, of course, lazima tukuwe na a youth structure yenye lazima tu come up nayo. And thanks to the foundation yenye ilikuwa set, because the foundation in terms of the structure was very clear that we need to kupata kitu kama feeder groups za kuweza ku make club ikuwe self sustainable in terms of players. So actually, as we speak, that is part of the things that I'm doing at the moment, coming up with a youth structure and a strategy ya vile tuta undertake the academy program. So it is something that at the moment hiyo ndio kitu tunafanya because we have the time. So for me now is to try and formulate the youth strategy for Wazito.
Jamaa wa Kitale hapa anaitwa Kevin Tea. Yeye ndio meya wa Kitale huko. Anauliza, do you have any plans za kutengeza timu ya madem, tuseme kama Wazito Lets?
Yes, of course, hiyo iko part of the pipeline. Juu ukiangalia in terms of the Women Premier League, venye mimi naweza iangalia, it is always a question ya vile tunai package. If we package the Women Premier League, because wana perform vizuri when it comes to international matches, and hata their league, at least maybe I find time once in a while to see how they play because of that long-term vision ya Wazito. So it's something which is in the pipeline na lazima to package our women league in such a way that, because by now Corazon asha realize that inalipa despite the fact that yeye ni dem. So we have yeye ana agree that kuna madem wengi sana Kenya wako na talent. It's just a question that hatuja package hiyo league in such a way that tunaweza market. So yuko kwa pipeline in terms of ku grow women football Kenya.
Good stuff. Corazon, uko rada?
Sana.
Sasa nataka wewe uliingia Portugal hivi game ya kwanza debut bao, ama si ndio? Si ulipiga bao debut? So kabla tuende kwa ile bao yako ya CECAFA, kuna kale ka dance ulipiga pale ka moto, ka dance, kale ka dance. Ulipiga dance. Sasa kabla tuende kwako ka dance, kuna swali yote ile uko nayo, kwa sababu pia ni viongozi tuko nao hapa, they are in football administration, kuna ma CEO hapa. Do you have any question ile ungependa kuwauliza?
Okay, sidhani
Usiogope, unaweza uliza hata swali ya kiboe.
Okay, si swali, but I think sio ashaijibu. Nilikuwa na I think ni kitu ka suggestion ama if possible, una venye EPL ya EPL iko, kila team inacheza EPL iko na timu ya madem and ina market sana madem wengi huko EPL. So what if Kenya pia i do the same? Timu yote inacheza KPL ikuwe na timu ya madem. Hivyo kumarket team itakuwa easy. Okay, kumarket madem itakuwa easy, kupata masponsor itakuwa rahisi.
So unasema ni swali ushajibiwa na uko comfortable na hiyo jibu umejibiwa.
Yeye amejibu kiwazito pekee.
Ingwe.
Hivi.
Ingwe, jibu hiyo swali.
No, napenda sana.
Yeah, napenda sana hiyo thinking ya Corazon. Na kwanza nataka kumcongratulate kwa kufanya vizuri kabisa, ku represent madem vizuri kabisa, na wale wengine pia ambao pia, kwa sababu lately tumekuwa tukisikiza news, tunasikia madem wetu wengi wanapata professional stints abroad. Hiyo ni fiti, ni encouraging sana kwa women football hapa Kenya. I think for the longest time alikuwa amekuwa neglected sana. Sasa hao wenyewe wametake hiyo initiative ya kukuja kuperform na kuforce sasa hizo moves. I think ni idea inaweza kuwa fiti sana kama inaweza kuwa implemented. Sisi kama AFC Leopards, I'm pretty sure ni kitu tunaweza taka kufollow through na kuform team ya madem. I think pia a while back ilikuwa imeintroduciwa kwa ligi that kila team ambayo inacheza kwa ligi ilikuwa na youth team under 20. Gor Mahia, AFC, Mathare, zote hizo zilikuwa na matimu za 20 pia zilikuwa zinaweza. So direction tunafaa kuenda kama country, youth football, women football, tunafaa kuenda unajua pamoja, isikuwe ni kama ni men football inapushiwa sana ama senior men's football inapushiwa sana, tuna neglect hawa wengine. So I think ni initiative fiti, ni ideas tunafaa tuzidi kuongea, tunafaa kuzidi kuziongea kwa forums nyingi sana mpaka tuone ni nini maybe tuna need kufanya kabisa ndio tuweze ku realize hiyo dream, kwa sababu I think itakuwa ni kitu fiti kwa women football that kila team ile iko represented kwa Kenya Premier League iko na team yao ya women. So I think ni idea fiti sana na hopefully very very soon inaweza come to the real, inaweza come to kukupass.
Umejibiwa, sio?
Nimejibiwa.
So I think kitu ile mi pia ningependa kuongezea hapo, wewe umeenda Portugal, inaonyesha kitu kuhusu our women football, because I don't know about football ya madem Kenya kama kuna time tumekuwa na foreign exports wengi kama vile tumekuwa nao this time. Kuna Ese pia anacheza kule Turkey, wewe uko Portugal, kuna mwingine
Corona imeharibu, wangekuwa wengi sana.
wangekuwa wengi, sio? So I think ni moral tu ile, yani si tungependa kuwapatia tu moral, mjue tuko pamoja.
Sana.
What a man can do, a woman can do better, sio?
Exactly.
Nicheze kale ka dance.
Ah, ah.
Lazima nipige yako ka dance. Lazima coaches aone yako ka dance hapa kidogo.
Hapana. Ah.
Lazima tuone ka dance ka Corazon.
Tuoneshe bao pia, tuoneshe bao.
Bao.
Anavyoachana na mambo ya dance.
Nataka kuona bao.
Mi ni mchezaji.
So nini ilikuwa inaendelea hapo? Nini ilikuwa inaendelea? Mlikuwa mmeshinda CECAFA, mlipiga Tanzania, sio? Hiyo ilikuwa ni finali last year, ilikuwa November ama Oktoba?
November.
November. Mlipiga Tanzania bao ngapi?
2-0.
Yeah. So hiyo dance nini ili ama ni kitu mlikuwa mna practice kwa camp?
Hatuku practice. Ilikaa mtu ilikaa mtu ni tulishinda nadhani. Kwa tumefurahi. Hata ukiniambia sasa nirudie siwezi.
Hauwezi, eh? Sawa. So wacha tuende kwa Modo. Modo, kuna swali hapa, kuna jamaa fulani wa Dubai hapa amenitumia swali yako hapa, anaitwa Saluda Santos. Saluda anasema upange the best team ukiwa ndani kama player na coach. Best five ama tuseme first 11, best 11 yako ukiwa player ndani.
We. Arnold Origi ako kwa post. Left back Hilary Omondi alikuwa KCB Mumias, one of the best left backs nimeona hapa Kenya. Wacha nicheze right back kwa sababu stopper pia kuna watu wako sawa hapo, nataka wakuwe hapo.
Wazito.
Kuna wazito hapo.
Ochieng.
Ehe.
Edgar Ochieng kwa solid sana.
Fighter.
Fighter. Jojo Wino kwa solid sana pia hapo. Kwa shimo acha niweke Big Mac. Niweke Wanyama.
Kwa shimo uweke Wanyama.
Wanyama, defensive midfield. Zena Wanyama hapo. Pande ya left Oboya. Oboya side ya left. Side ya right Mariga. Right. Oliech kama striker, Jamal nyuma yake. Jamal Mohamed.
Malo.
Maro Maro.
Jamaa wa Beirut.
Top talent huyo.
Top talent ile noma. So narudi kwako tena bado, lakini kuna swali hapa nataka kuuliza top CEO hapa. Buda, kuna hii East African League. Don Rico alisema anataka kuanzisha East African League.
Yeah.
Peleke na rada. Na ya wapi na ni kitu is it viable?
Yeah, I think
Ni kitu inaweza fanyika?
Yeah, to me I think it's a very viable, very, very viable proposal because ideally tukifuata the right channels, then it means it's a very viable proposal because ukiangalia it's a question of kuangalia East Africa. If it has 5 countries, then for example at the end of every season you approach the country federation, unawaambia that we have this amount of money, can you give us the number 1 of your league? We will host them in a kind of around robin competition, rather league. Then una approach CAF ama FIFA and you tell them that this league is sanctioned by for example, the federations and CAF. Then you look at a tournament in the world or a cup in the world where you can say that the winner of the East African Super League can go and participate in that cup. So naiangalia ikiwa ni a very long-term project where ina involve a lot of infrastructure, which of course ku actualize your project, you must have that infrastructure in terms of, for example, kama APR ndo wameshinda Rwanda, wakikam Kenya watalala wapi, watakujaje, the logistical part of it. Yani ni model which is very lucrative, yeah, but it takes a bit of time. So it's just an idea. We put it on paper, try to gather the feedback ndio, so that we see how we actualize it. But it's a very lucrative model.
Talking of lucrative, Don Rico, kuna perception amongst the football circles ya kwamba Don Rico is an arrogant man. Watu wale wanamfuata pale Twitter wanajua ni best ya Keke sana. Keke wagana mchocha hapo mbaya sana. Nataka utupeleke through Don Rico as a boss and Don Rico as an individual, because juzi amesema yeye klabu yake maplayer hawatapata pay cut, yeye atalipa maplayers wake full salary because he understands being in that position. And to me, I think that is very commendable because considering his situation, I think mateams mingi sana hata sasa hawalipi wachezaji, kuna mateams zile zimepiga pay cut. Hebu tuambie huyu Don Rico ni nani? Na ananijua kweli?
Unajua hata wewe from a personal level, there's how una relate na people on social media. But I'll want to be very categorical because he's a person ukiinteract naye face to face, or rather his personality is a very different personality from ile personality and a display from a social media point of it. Because for him, my understanding is always that he wants, anataka ku drive the traffic towards the, for example, Wazito social media handles and his own handles, and akue tu loud outside so that he drives the traffic and people understand. Because ever since he came now, people understand that Wazito ako hapo just because of the traffic and a drive kwa social media. But if you come to interact na yeye from a very personal point of it, or rather his personality, It's a very different personality from ile sisi huona. And that's why you get him making sentiments like his players will not go without salaries. Yeah, his employees will get full salaries because of maybe where he has come from. So social media versus personality and reality, I think watu wanafaa kuzitreat very parallel.
Ningependa kuuliza swali moja, lakini I think pia unajua time inatupatia kisogo sana. Kuna maybe unaweza ijibu haraka haraka because tumebakisha dakika 10 tu.
Yeah.
Solomon Alubala, kuliendaje history ya Solo?
Hiyo niko very much
Simuoni kwa team tena.
Niko privy, niko very much privy kwa hiyo story.
Ukisema privy unajua kizungu tena noma.
Ah, okay.
Privy ndio nini?
Nasema sina comment to that story.
Okay, sawa. Taiachia hapo.
Juu umesema nijibu haraka. So umesema nijibu haraka.
Sasa unanigeuzia. Sawa, twende kwa Corazon. Haina noma, ndakupata tu. Corazon, kuna mtu anauliza hapa, how did your hood Makongeni help in nurturing your talent, and what hinders other young girls from making it in football as far as hood goes?
Yes.
Hood yako pale, we ni mtu umezaliwa ama umegrow up Kongo, hood yako imechangiaje kufika mpaka pali uko, na hiyo hood the same way inasaidiaje ama inakuaje tena inakuja na kuwa kuna watu hawa make because ya hood zao. Wewe imekusaidiaje? Hood yako imekujengaje?
I think macoach nilikuwa na deal nao walikuwa kwa mtaani juu mtaani tumekuwa na okay, iko na wachezaji wengi mali nimetoka iko na wachezaji wengi wanacheza sana KPL.
Kwa hood, kwa mtaa.
So naweza sema macoach nimegrow wakini coach walikuwa wataki jokes. So alafu pia unapata nilikuwa so determined kufika mahali nataka kufika.
Okay. So imekuwa ni hiyo determination ndio imekupush mpaka pale umefika, but pia makocha wako amechangia.
Makochi wangu pia wamechangia. I think sana sana na wazazi pia.
Coaches,
Vipi?
nikirudi kwako juu umekaa kwa baridi sana. Uko na anything ile ungependa maybe kuambia Corazon, being in the position that you are in right now in terms of coaching, in terms of maybe because actually the reason why I actually picked on you and Gicheru hapa ni juu nyinyi ni watu mmeonyesha hiyo transition from playing football as a game, na saizi you're a successful coach pale Ingwe, alafu pia apart from that, most importantly uko na biz yako pale, unapiga biz yako pale fiti, nimekuja mpaka kwa biz yako.
Ah, niko sawa.
What is it that maybe you can advise people like Corazon who are still playing the game right now from your perspective?
Well, I think keyword ni ametumia Corazon ni determination, eh? Lazima ukuwe determined ku get ile kitu unataka kwa life. First ni decide ni nini unataka kwa life yako, kama ni kwa football life of course, ama kama ni kwa profession nyingine different. Kwa sababu the moment ume set out target, then inakuwa easy wewe ku come up na route ama na map ile itakuhelp uweze kufikia ile target. Alafu again, I think mistake kubwa ama yeah, wacha nitumie the word mistake kubwa ile players wetu wanafanya ni unakuwa determined mpaka ufike hapo mahali umefika. So Corazon alikuwa determined kwa career yake, anataka kucheza professional football. Ameachieve, ame fulfill hiyo part, but where does she go from now? So umefika level fulani ulikuwa unataka kufika, inamaanisha hiyo ndio mwisho ama unataka tena kung'ang'ana uende level nyingine? Players wengi naonaga the moment amefika level ile anafeel ako comfortable, maybe income ni decent, level anacheza iko sawa, na feel ni kama players au stop kudream. Unakosa kutumia hiyo kama stepping stone ya kukuelevate tena kwa level nyingine different. Hiyo ni one. Unafika pale unakuwa complacent, umeingia kwa comfort zone, una relax.
The moment unaanza kurelax, game yako inakuwa affected. Hiyo lazima tujue. Hiyo ni one. Two, change lifestyle. Okay? Corazon alikuwa na wakada, hataki story nyingi, hataki story nyingi, but the moment amefika pale, ama si natumia tu jina Corazon, sorry, Sky ni kama ni Corazon, ni players wengi in general, eh?
Sawa, sawa.
Unapata amefika level fulani, so do inaanza kukam, alright, friends wanaanza kukua wengi, hiyo inakuwa ni kawaida. The moment pesa imeanza kuwa mingi, fame pia imefika level fulani, utaanza kupata friends wengi wale hata ukiambiwa explain huyu friend, huyu ulikutana naye aje ama unamjuaje, wakati mwingine inakuwa ngumu, but unajipataga tu uko surrounded na watu wengi sana. Hiyo moment umechange lifestyle yako, wewe ulikuwa si mtu wa kuclub, umeanza kwenda clubs. Wewe ulikuwa maybe si mtu wa kudrink, umeanza kudrink. Unajua ulikuwa mtu humble, all of a sudden umeanza kuwa more arrogant. Unajua the moment una lose zile ideals zimekufikisha mahali umefika, hapo ndio mtu huanza ku calm down. Na haujuagi una calm down, unastukia gasa ile uko down, unashindwa uko down aje. Kwa sababu saa hiyo unapata wale watu walikuguide, kama ni hao makocha walikuguide ukakama up, hautaki hata kuwasikiza. Ukiangalia namba ya coach, ai, sumbua, sumbua. Unajua watu wanakuwa wamebrandiwa sumbua. Okay? So unasahau wale watu walikuguide, walikunacha, walikuadvise ukafika kwa ile level, bado wanataka uzidi kusonga zaidi, wanataka uzidi kudo well. So inakuwa hawa watu wengine wameingia kwa life yako, sasa ile usha succeed, unakuwa hao ndio unaweka close sana, au ndio unawaamini sana. Alright? Na hapo ndio sasa kidogo unapata unaanza kumiss steps kidogo, ile level ulikuwa umefika kidogo inaanza kudrop, inaanza kudrop, before you know it tena uko pale pale mahali ulianzia. Lakini sasa wale watu walikushika mkono ukianza, juu ulikuwa umesha cut off kwa life yako, inakuwa tena ni story nyingine sana.
Safi. Vivian, umesikia hiyo, umesikia huyo ni coach amekuambia hiyo. So I hope umesikia sana. Kabla nikuje kwako CEO, kuna comment hapa ya Sharinio Didie, Sharon. Sharon unajua anatuwatch kutoka huko kwa Trump, kutoka States. Sharon anasema, my question to Nyaseme Aquino, that do you feel that your peers still have the chance to bounce back to the game, those who were locked out of the national team selection after the women's AFCON?
I think national team ndo inakuanga open for anyone. Unaweza kuwa in leo, kesho unaweza kuwa out. So I think they still got a chance.
So unafikiria wanaweza rudi, wanaweza make comeback, sio?
Yeah.
Okay, good stuff. Sharon, I hope umesikia hiyo. Nilikuwa nataka itoke kwako mwenyewe because isikuwe ati oh, Bram alisema. Gicheru, hii ni swali na unaweza ijibu vile unataka, ama unajua wewe pia ni lawyer, unaweza tuchanganya hapo na kizungu. Kuna jamaa hapa anaitwa Alex Ngara. Alex Ngara anasema kuna leta mchezaji wa Wazito alishare pale kwa mtandao on how he was dismissed from Wazito. What is your say on such dismissals, especially when a player is undergoing treatment after getting an injury serving the team? What's your take, Bwana CEO?
Yeah, of course, in terms of player termination, kama mimi personally, I'm very critical that tunafuata the relevant FIFA statutes in terms of termination. So for example, kama mimi najua that poor performance, for example, is not a just cause to terminate a player's contract.
Okay.
That I understand. So because najua the understanding waga that this player is not performing, so he needs to leave the club. But when it comes to my table and understand that poor performance, even under FIFA, is not a just cause to terminate the contract. So I try as much as possible for myself to make sure that it's a mutual kind of termination for the player. So na sympathize na the letter that was shared, but of course we learn from mistakes, we learn from reading, we learn from learning. So vitu kama hizo, those are not things maybe utaziona kwa zikikuwa shared kwa social media, because we try as much as possible to terminate contracts based on what FIFA is providing and the guidelines.
Good stuff. Tukiwind up tuko na dakika 2. So kila mtu nampatia dakika, dakika, dakika.
Parting shot, Corazon, unaweza tuambia nini sisi kama Wakenya tuko mtaa, tunakucheki huko Portugal. Nitumie visa ni kama nikutembelee bana. Sari hizo. Parting shot, very fast.
Sahii unajua sahii kwanza story sahii sana sana ni story na corona. So mtaani najua watu wamemiss ball, but still the same. Watu wa keep precautions, wa stay safe na wakae indoors. Hiyo tu.
Awesome, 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 awesome. Coaches, parting shot. Na kama uko na swali, kama kuna mtu ana swali aulize tu, msiogope bana.
Nafikiri kwanza ni kucongratulate kwa ile initiative umechukua. Si kwa hii show peke yake. I think we ni one of the former footballers that wanajua kutafuta niche ile iko kwa market na wanaipush. Uko na initiative ya Jaza Study pia. Nafikiri for the longest time problem ya Kenyan football imekuwa ni attendance. I think uliona hapo kuna gap, na kama former footballer mtu umekuwa kwa sport uliamua kuchukua hiyo gap. So I think ni lesson kubwa sana kwetu former footballers that tusiende tujifungie, tusiende kujihurumia. Alright, tujaribu tuangalie ni opportunities gani ziko kwa market, tutoke tu tujaribu tuzigrab. Kwa Corazon, niko impressed sana na performance yake, niko impressed na vile amekuwa akicome up pole pole, of course, na wale wasichana wengine pia wamekuwa wakifanya vizuri sana kwa national team yetu na wamepata professional stints. I think at times kwa life usipopewa kitu ile una feel ni yako, uko na chance, uko na right ya kuigrab. Na nafikiri hivyo ndio mademu wetu wanafanya saa hii.
Kabisa. Kabisa.
Women football kidogo tulikuwa tumeisukuma kando, but wame force their way through kwa mlango na wana grab zile opportunities wana feel ni zao. So kwa girls football I think we ni demo unaweza inspire mademu wengi sana. Wajue kwamba vitu saa zingine ndio hazikui vile zinafaa kukua, maybe wanafinyiliwa kidogo, but ukikuwa determined, ukijua ni nini unataka na ukiwa hard uta succeed. Kwa bwana wakili pale pia, nafikiri pia ni example ingine kubwa sana kwa former footballers.
CEO.
Tuna inspire wengi sana tukiona unafanya zile vitu unafanya, unaweza kubalance books na kubalance a successful football career kwa sababu umedo well. I think alisaidia KCB kupanda, alisaidia Wazito kupanda kama captain. So kwa wale footballers wako huko nje, I think nyinyi ni living examples ya vile life zao zinaweza kuwa. Yeah? Ukikuwa too determined na ujaribu kuangalia opportunities ziko wapi, let's go for those opportunities. Tusi shy away. Alright, kwa Wakenya tujaribu to stay safe. COVID-19 ni real. Tujaribu vile tunaweza tujikeep safe, to keep wale wako kando yetu safe na to keep country yote safe. Najua tuta overcome na tutarudi kwa zile shughuli tunapenda kufanya.
Modo, nimeanza kuunderstand kwa nini FC na dupoa saizi. Maze ile wisdom uko nayo. Wisdom. Sasa nishaanza kuunderstand kwa nini FC wanadupoa. CEO tupeleke.
Tunajaribu.
Tupeleke CEO.
Yeah, I think yangu ni very simple. Apart from or rather the message ya corona yenye kila mtu of course anafuata because it's ni government directives. I mean, I think it's an opportunity ya ku try to come up na new ideas za life, come up na new visions za life, na new strategies za life. Because hata kama ni wewe, hata wewe mwenyewe kama si corona ungekuwa ume come up na hii idea that you need to do something like this. So I think by the time tuna come out of the quarantine period, we need to have come out with new ideas, new strategies, and then set new visions for our lives.
True, true.
Above all, Modo, thanks for the compliment. Corazon, all the best. God bless Kenya.
Panel imekuwa nzito. Majamaa kama nimewafinya sana naomba msamaha. Unajua saa ingine pia hii swali zinakuja tu. Si kupenda kwangu. So msikuwe na wasiwasi. Nataka
Imekuwa sawa. Ile swali ya Saluda sikujibu vizuri, swali ya Saluda I think niliacha mchezaji mmoja. So Alan Wanga wa Twin Strike na Dennis Jamala drop kidogo acheze na Mugabe hapa, of course ako na free roll.
Nani tena? Sub. Zwang amekutumia message hapo umemsahau. Zwang ungeweka tu Zwang kwa kiti, hakuna haga noma buda, usiogope.
Sijashika simu. Sijashika simu.
Hiyo ni fiti. So
Nimekumbuka niliacha player mmoja kwa hiyo squad.
So nawashukuru sana majamaa. I hope tutakuwa tena na time nyingine, maybe tukipatana kule mitaa. The conversation haifai kuishia tu Facebook ama kwa social media. There are a lot of questions pale kwa Facebook. Mkienda kwa profile yangu, I think some of those questions ni watu wengine ni watu mnawajua. Kuna watu wengi sana wamesema Corazon watumie salamu, I think ni mabeste zako. So I think mtaenda pale kwa wall yangu muangalie hizo maswali. Kama kuna zile mnaweza jibu personally na individually, mnaweza zitackle tu individually because najua siwezi soma hizo comments zote. Corazon, kuna mtu anauliza hapa kama uko na mzeia. Does Corazon have a man? Haina noma, tutawajibu. So nataka kukata live Facebook alafu tuchapiane hapa kidogo dakika 2 niseme personal thanks kabla tutoke huko kwengine, sio?